Mwamba Vladimir Putin ameendelea kuvimbisha misuli na kuwakazia manyang'au na NATO na AU kutokana na kile ambacho wanakifanya pale nchini Ukraine. Mpaka hivi sasa ni kwamba bwana Vladimir Putin ameamua liwalo na liwe. Kama Marekani atajiingiza moja kwa moja kwenye mzozo, basi hatakuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ni kuilipua Marekani. Mpaka hivi sasa bwana Vladimir Putin ameshaweka target ya kulipua Marekani. Manake makombora ambayo yapo katika taifa la Urusi yamesetiwa tayari. Marekani akifanya cha kufanya atashuhudia mvua kubwa za makombora ya nyuklia. Yaani Marekani ametegeshwa. Kinachoendelea pale Ukraine wala si kwa sababu ya Ukraine bali ni kwa sababu ya Marekani. Kwa maana hiyo bwana Vladimir Putin hivi sasa ameendelea kusubiria Marekani atafanya kitu gani, na vyote anavyovifanya katika taifa la Ukraine bado anamtizama Marekani. Wala bwana Vladimir Putin hatishwi na taifa la Ukraine bali anamtaka Marekani tu afanye cha kufanya, alafu ashuhudie mapigo ambayo yatafanyika. Nini ambacho kinaweza kikatokea iwapo bwana Vladimir Putin akauawa? Kitu ambacho naweza nikakwambia kwamba bwana Vladimir iwapo akauawa na vikosi vya kigaidi ambavyo vinatumwa pale katika taifa la Urusi, basi ndio siku ambayo kiama kitasikika pale Marekani. Pande zote tutashuhudia makombora ya nyuklia yatashambulia kila kona ya mji wa Marekani. Yaani bwana Vladimir Putin amekaa tu kama mtego, na yeye ndiye ambaye anatoa maamuzi ya mwisho nini kifanyike pale Marekani na mataifa magharibi. Manake iwapo yeye akauliwa, basi amri alishatoa muda mrefu ya kwamba taifa la Marekani na NATO walipuliwe. Manake akiuawa tu tutashuhudia makombora ya nyuklia yatafanyika. Hivi sasa pia nikiendelea kuangazia katika kile ambacho kinaendelea pale Ukraine kutokana na operation ambayo inafanywa na bwana Vladimir Putin, mwamba huyu hapa ambaye ameamua kwamba manyang'au mpaka wakimbie pale Ukraine. Bwana Vladimir Putin mtu wa Mungu huyu, hahitaji kabisa mambo ya kishogashoga yaendelee katika bara la huko ambako wapo huko Asia. Na ndio maana tunaona taratibu nyingi ambazo zinaendelea kuwekwa na mataifa ya magharibi ambazo zinaashiria masuala ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Mwamba huyu hapa hahitaji kabisa na anachukia vikali, anachukia kabisa vitendo hivyo viovu ambavyo vimekatazwa hata katika maandiko matakatifu, na ndio maana ameamua ni heri tumalizane wanadamu, lakini Mungu aendelee kuheshimika. Kitu ambacho bwana Vladimir Putin alipaswa kupongezwa sana na hata madhehebu mbalimbali kutokana na kwamba yuko upande wa Mwenyezi Mungu na anasimamia kile ambacho Mwenyezi Mungu amekataza kabisa kutendeka kwa sisi wanadamu. Mwamba huyu hapa bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa bado mataifa ya magharibi na vikosi vya siri bado vinaendelea kumwandama kuhakikisha kwamba vinamteketeza. Lakini pia tuliona pale Ukraine walipata kufanya dua za kutosha kuhakikisha kwamba mwamba huyu hapa ana teketea na huku wakimzungushia bendera za Ukraine, na mbali zaidi walienda kwa kutengeneza sanamu yake na kumwombea dua za kwamba afe na damu za Ukraine ziendelee kumwandama. Lakini kwa sababu mwamba Putin amesimama katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amekataza na yeye amesimamia hicho kwamba ni kweli hakitakiwi, basi kudra za Mwenyezi Mungu zinaendelea kuwa naye mwamba huyu hapa, na anaendelea kuwanyosha AU na Marekani pamoja na mataifa ya magharibi ambao wamejiunga katika umoja wa NATO. Kitu ambacho kimepelekea mwamba huyu hapa kuingia katika operesheni hii ni baada ya kuona kwamba Ukraine ana mipango ya kulitwaa eneo la Crimea, lakini pia ana mipango ya kuleta mambo ya kule magharibi ya kishogashoga, ambapo mwamba huyu hapa aliona mpaka ile mikoa ambayo ameidhinisha kwamba itaenea na ushetani huu, na ndio maana tukaona kwamba ameamua kufanya operesheni kubwa pale Ukraine, na yeye kwake amesema hii sio vita, bali anawaondoa vibaraka ambao wanawekwa katika taifa hilo. Ikumbukwe pia Ukraine ni sehemu ya Urusi.
Na pia watu wa pale Ukraine wengi wanaongea Kirusi, lakini pia tunaona kwamba Bwana Vladimir Zelensky ameamua kuwaita wageni katika taifa hilo, na wageni hao wanakuja na mambo ya kimagharibi. Mpaka hivi sasa ni kwamba sheria nyingi za hovyo ambazo zinaendelea kupitishwa katika mataifa ya Ulaya, huko mataifa hayo ambayo yameanza kupitisha matukio ambayo yamekatazwa katika vitabu vya dini na maandiko matakatifu ambayo yamepata kuandikwa katika Biblia, lakini pia katika Qur'ani, na kitu ambacho kimepelekea Bwana Vladimir Putin kujua kwamba hili ni chukizo la uharibifu. Mwamba huyu hapa, ama anaweza kusema Jesusi la mbinguni, mtu ambaye ameamua kusimama na amri za Mwenyezi Mungu na kuhakikisha kwamba mataifa magharibi hayafanyi kinyume katika taifa lake, lakini hajazuia mataifa magharibi kufanya wanachokitaka kwenye mataifa yao, ila wamegoma ushetani huo kuingia katika taifa la Urusi, kitu ambacho Bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa tunasema ni kudra za Mwenyezi Mungu mpaka hivi sasa kuendelea kuwa hai, licha ya kwamba taasisi mbalimbali za kijesusi zinaendelea kumwandama pande hizo, lakini Mwenyezi Mungu ameendelea kumpigania mpaka hivi sasa, anaendelea kuwakera mataifa magharibi na NATO na AU pamoja na wote ambao wanamchukulia yeye kama ni mtu ambaye hafai katika ulimwengu huu. Bwana Vladimir Putin wa taifa la Urusi amesimama kidete na kusema wazi wazi ya kwamba Urusi itailinda mipaka yake na watu wake kwa damu yake. Kwa maana hiyo ipo tayari, bora ipambane mpaka kufa kuliko ikubaliane na ushenzi ambao unataka kuletwa katika taifa la Urusi. Rais huyu ambaye siku za usoni lazima tu watu wengi watakuja kumuelewa kwamba ni rais ambaye alikuwa yupo sahihi na ni rais ambaye alikuwa anapigania haki ya ufalme wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu huu dhidi ya manyang'au ambao wanapelekeshwa na vikundi vya siri vya Illuminati. Bwana huyu ameamua kupigana vikali na vikundi hivyo, lakini pia ameamua kuzuia kabisa unazi kuingia katika taifa la Urusi, na ndio maana tunaona operesheni pale Ukraine inaendelea kufanyika na tunaona damu zinaendelea kumwagika. Kwa maana hiyo huyu bwana ameamua kupigana vita ya damu kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kuwepo kwenye taifa hilo, kwa maana yanapofanyika machukizo kama hayo yanaondoa uwepo wa Mwenyezi Mungu katika nchi, kitu ambacho Bwana Vladimir Putin alifaa kupongezwa sana ni hicho cha kukataa mambo ya kishetani ambao yanatakwa na mataifa ya magharibi. Bwana Vladimir Putin mpaka hivi sasa anapaswa kuombewa sana kutokana na upande aliyosimama. Yaani makanisa mbalimbali yalipaswa kutenga muda at least kumuombea hata kama ni dakika moja mwamba huyu, kwa maana amesimama katika haki na kitu ambacho anakifanya pale kipo katika haki, na hata maandiko pia yamekataza kitu kama hicho ambacho kinataka kuletwa katika mipaka ya Urusi kupitia Ukraine. Kitu ambacho kinaendelea kusababisha maangamizi makubwa pale Ukraine ni kwamba wamekubaliana na matakwa ya Marekani, ingari Bwana Vladimir Putin yeye hajahitaji kabisa kushirikiana na matakwa hayo, na ameonyesha wazi ya kwamba hayupo tayari, ni bora aingie vitani. Na mpaka sasa tunaona kwamba Bwana Vladimir Putin mwamba huyu ameshaingia vitani na si mtu mdogo kama ambavyo wanamchukulia, lakini ukimtizama unaweza ukasema ni dogo fulani, lakini huyu mwamba ana akili ambazo si za ulimwengu huu, ni akili za ulimwengu wa ufalume, ufalume mtukufu, ufalume wa Mungu Baba ambao bado umeendelea kudhihirika kupitia yeye, na ndio maana tunaona ameitambua dhambi na ameichukia wazi wazi, na wala hajataka kuwa mnafiki kwamba aendelee kuchekacheka na Marekani, bali ameamua kwamba Marekani ni adui kwa sababu ameamua kupingana na kile ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza. Bwana Vladimir Putin ni kiongozi ambaye hivi sasa dunia nzima inamtambua licha ya kwamba bado hawajamtambua zaidi kwamba yuko upande wa Mwenyezi Mungu. Chukizo la uharibifu ni hili ambalo linaendelea kufanyika, ambalo Bwana Vladimir Putin amekataza, kitu ambacho kilipaswa kukatazwa katika nchi nyingi, lakini nchi zingine zimeanza kuachilia wazi. Lakini pia kwa taarifa ambazo zinasambaa hivi sasa mitandaoni ni kwamba huko Ulaya tayari watoto Kufundishwa elimu ya unazi, kitu ambacho kinapelekea kwamba nchi zote ambazo zinajiunga katika umoja huo wa kinyang'au ambao unaendelea kufadhili mambo ya hovyo katika dunia, zote nchi hizo zitatakiwa kuwafundisha watoto mambo ya unazi, yani mambo ya ushoga, kitu ambacho Bwana Vladimir Putin kwa taifa la Urusi ameapa kiapo cha damu kwamba hakitafanyika. Sasa Mungu atusaidie na sisi wa Afrika huku kwetu mambo kama hayo yasiingie kabisa kabisa kabisa, ni laana kubwa sana. Asante, lakini pia nikukaribishe kutembelea chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata update mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Asante sana.
Asante. Ili kupata habari zetu,
karibu sana. Hii ni JKG Online Media.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.